Yaani deni yule bwana anateleza tu na ile umenele, watu hawakumbuki hilo.
Umenisanua.
Hatumjadili Fadlu kwa lolote, tunasifia tu anachokifanya. Na mnyato wao Simba tunatengeneza timu. Kwa hiyo kifeli tunatengeneza timu. Fadlu kocha mpya hajawahi kuwa na timu kubwa. Dili lake tunafahamu, halina hela yoyote.
Wanaomzungumzia pembeni wanasema timu imefika asilimia 58, kwa hiyo bado.
Umenelewa? Umenelewa vizuri eh? Kwamba ukifeli bado tunatengeneza timu. Na asilimia faida nyingine wao kwa uongozi wa Simba, asilimia 70 ya kikosi chao ambacho kiko cha kwanza, kumbadilisha kipa na mabeki wa kati. Unajua hapo ume disturb team totally. Sasa angalia, kipa mpya, beki namba 4 ya Mza mpya, Shemalon alikuwepo last season. Una namba 6 mpya ambaye ni Kagoma. Namba 8 of course Ngoma alikuwepo last season. Lakini una namba 9 mpya, namba 10 mpya, namba 11 mpya. Wachezaji 7 kikosi cha kwanza, maeneo wana sensitive.
Yes.
Huwezi kuyasumbua kwenye timu kubwa kama Simba ambayo inakuhakikishia robo finali kwa msimu 8, wameingia mara 6 sio mara 7, kombe la shirikisho mara 2, klabu bingwa mara 4. Umeelewa vizuri Petro? Hii timu maana yake lazima utoe credit kwa benchi la ufundi na uongozi wao. Wame scout vizuri na hawa wachezaji walioletwa leo hii, tukubaliane Petro, tunaofuatilia mpira, hakuna aliyekuwa anaamini Ngoma mwaka huu anastahili kwa kikosi cha kwanza. Tulimuongelea mwanzoni wote, tuliamini Pedro Mavambo si Fernandez yule ndo tunamtaka si tumuone ndani. Kweli sio kweli bro?
Kabisa kabisa.
Lakini right now Ngoma kawa lulu.
Kwa sababu hakumaliza pia msimu vizuri.
Thank you.
Msimu uliopita.
Na kuanza huu vizuri.
Hakuanza vizuri.
Kwa watu tulikuja na hiyo hasira. Lakini Mungu amejalia Fadlu ameimprove baadhi ya viwango vya wachezaji, ameingiza maingizo mapya ambayo katulazimisha watu. Kuna kipindi waliiona performance ya Awesu hivi wakaamini Awesu anatakiwa kwa kikosi cha kwanza. Kweli sio kweli?
Kweli kweli.
Watu waliamini Mukwala amechangamka kuliko Ateba. Yeye aliamini kwenye klasi ya Ateba na thamani ya Ateba. Ateba taifa gani?
Ateba Cameroon.
Huyu Steven Mukwala.
Mukwala Uganda.
Sasa wewe unaweza kwa profile hizo zikafanana.
Na Ateba alikuwepo kwenye kikosi kilichoitwa AFCON.
Ala, ala. Watu waliamini ingizo ule beki wao alianza kucheza kama sio na Yanga mechi ya ngao, basi alicheza ya Simba Day, beki wa kati.
Ivory Coast. Chamou Karaboue.
Nani aliamini Hamza angeweza kumuondoa yule? Kwa sababu yule ndo alikuwa tunaamini, yeah.
Na ametoka Ivory Coast akiwa kwenye kikosi bora cha msimu.
Yani ala. Aha. You see? Nani aliamini yule anaondoshwa na tumemsahau? Haya, kuna yule Okejepha kwa Kagoma kutoka huko shilingi milioni 25 tu milioni 30 hapo, na yenyewe kuna kipindi wanataka wajammalizia Kagoma kucheza. Yaani hivi vitu hivi. Na Simba imeingia mwaka huu, yani natoa sifa zingine credit kwa uongozi. Simba imeingia mwaka huu ina migogoro na wachezaji wa kindani wa Tanzania hawa. Israel Mwenda, Kagoma, Kibu Dennis, Prosper, we got Awesu Awesu na bado mmoja wa ndani. Awesu Awesu, Kagoma, Kibu Dennis, Kagoma bado mmoja wa ndani. Walisumbuana. Lakini mnyama kamaliza na wanacheza, wanapata mafanikio, robo finali kombe la shirikisho akiwa anaongoza kundi, sawa, kikosi kipya, benchi la ufundi jipya, sawa, na still wanaongoza ligi, wanamkamata yoyote, wanadili naye. Wenyewe wanasema hawacheki na yoyote, ubaya ubwela. Lakini tabu tu nachosubiri hapa Machi 8.
Hiyo Machi 8 imekaa kimtego sana kwa sababu
Kwa mara ya kwanza sasa discussion kwamba Fadlu ni kocha wa kishindani sio wa kibingwa. Discussion zitaanza hapo. Hiyo inakustua tena. Kuna makocha wa kiushindani na kuna makocha wa kiubingwa. Arteta yeye anashindana tu. Habari za ubingwa sio issue za sio issue zake.
Lakini
Yaani nakuhakikishia kwenye ligi hawezi kumfunga Man City. Yaani Man City atakaa juu ya Arsenal. Hutaamini.
okay.
Yaani hivi hivi unaona walivyo hivi na moto wao. Na mjuzo amemkunyuga ngapi?
Kujoga tano.
5. Atakaa Man City ligi inaisha juu ya Arsenal kidole hiki hapa.
Au ndo makocha wa kiushindani.
Hao wanashindana. Ndio maana nakwambia kuna makocha wa ubingwa na makocha wa kiushindani. Kumbuka kulikuwa na Jurgen Klopp. Jurgen Klopp alivyoenda Liverpool, mimi na wewe tulikuwa kituo fulani. Tuliliongelea sana hili. Aliomba yeye miaka 4, lakini alitumia miezi 44 tu, miaka mitatu na nusu. Akawapa UEFA Champions League, akawapa ligi ambayo walikuwa hawajawahi kuigusa miaka 30. You see? Akabeba FA, akabeba Carling Cup, kamaliza huyo.
Wasema umejua kuliaga jukwaa wakati kama Nabi. Nabi alitaka kutimuliwa yule, akashindwa kuipeleka Yanga hata group stage, akaomba radhi, watu wakaenda sawa, fainali kombe la shirikisho. Na rekodi nyingi tu zikawekwa Yanga, nimezizungumza hapa. Umeelewa vizuri eh? So kuna makocha na walimu. Mimi kwangu naamini Yanga wameleta kocha wa short term plan kwa ajili ya hiki walichonacho. Wanaamini wana kikosi bora, no doubt kwenye hilo. Potential ya wachezaji wao ni kubwa sana, kama Chama tu hana namba. Si umeelewa vizuri? Pacome yuko nje, Max yuko nje bro. Si mnanielewa?
Mtu anakula nne.
Umeelewa vizuri eh? Yanga imekabidhiwa Ramovic, Yanga anakabidhiwa Ramovic. Ina majeraha ya Diarra, ina majeraha ya Aucho, ina majeraha ya Mzize, ina majeraha ya Chama, ina majeraha ya Pacome na Maxi. Form mbovu ya Aziz Ki. Yanga inakabidhiwa Ramovic hivi. Wamepona wale, wameikuta timu inaendelea hivi. Kumbuka kwenye hiyo hiyo Ramovic hizo mechi zake hizo furuta furuta kuna clean sheet 3.